Yes, bwana mzuka kwenda mbele kabisa. Tayari Ethic Entertainment wameanza mwaka kwa kurudi rasmi na kurudisha kundi la Ethic Entertainment. Kama unavyojua ni kwamba kundi la Ethic Entertainment linawahusisha Reckless, lakini pia tuko na Swati mtoto wa Eunice, tuko na Zila Dropper, lakini pia na Seska KE, vitu kama hivyo. Hawa ni wana members wa kundi la Ethic Entertainment, moja kati ya Gengeton Music Artist ambao wanatokea hapa Kenya. Unakumbuka kipindi hicho washikaji walianza mwaka 2018 na ni moja kati ya kundi ama makundi ya ama wanamuziki wa Gengeton ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi hicho. Unakumbuka ngoma ya Lamba Lolo ilikuwa ni moja kati ya hit songs ambazo street ngoma ilipenya sana ikafanya vizuri. So bwana, ni juzi tu pale ambapo Reckless kupitia ukurasa wake wa Instagram kidogo aliachilia kionjo ama trailer ya wimbo wao mpya unaitwa Ukitaka, na tayari wameweza kuachia leo ikiwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa wamedondosha ile ngoma kupitia YouTube account ya kwao ya Ethic Entertainment, vitu kama hivyo, na tayari kwa muda mfupi sana ni kwamba ngoma imeweza kupata wasikilizaji ama watazamaji wengi sana ndani ya dakika kama 50, haijapita hata 1 hour, zaidi ya views 5,000. Sio kawaida kipindi kile cha nyuma ambapo tulikuwa tunaona kwamba wameweza kubackslide kidogo hivi, ni kama wanajaribu kwenye industry lakini vitu havikui sawa kabisa. Ulikuwa unakuta kwamba wanapoachia kazi hivi kidogo haiendi vile ambavyo watu wanategemea ama vile ambavyo pengine ingetarajiwa kuwa, kwa sababu ni mastaa, moja kati ya mastaa ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi hiko, na mpaka sasa hivi ndio hivyo wameshatangaza rasmi kwamba wao wamesharudisha muziki wa Gengeton. Nakumbuka kipindi ambacho muziki huu ulikuwa unafanya poa kabisa ni kwamba kulitokea stories kwamba hawa washikaji wanapotosha jamii, vitu kama hivyo, kwa maudhui ambao washikaji wanafanya kwenye nyimbo, wanaimba vitu ambavyo ni matusi aina fulani hivi. So katokea tetesi, rumors kwamba muziki sio mzuri. Kwa hivyo kuna watu ambao waliweza kuja mbele pale na kukanyagia muziki huu ukafa ama ukafifia kabisa, na kuona kwamba muziki huu haufanyi vizuri, hauendi mbele vile ambavyo washikaji wangetarajia, kwa sababu tayari washikaji walikuwa wanapata shows kila siku, vitu kama hivyo, wanapiga shows kubwa sio tu nchini Kenya lakini pia sehemu zingine za nje huko. Washikaji walikuwa wanafanya poa sana na wanapata kipato cha kila siku, lakini baadaye muziki huu ukakufa kidogo, ukakufa yani kwa namna fulani hivi, na baadhi ya vijana wengine wakaweza kuja kwenye industry na wakaanza kutoa ngoma unyama kama huo. So right now ni kwamba washikaji wametangaza kurudi rasmi na tayari wameshaachia na mapokezi ni makubwa. Watu wengi wamependa sana kile ambacho washikaji wamekuja nacho. Ngoma inaitwa Ukitaka na inafanya poa pale. Ukiangalia kwenye comment section washikaji wengi wanapenda sana kile ambacho washikaji wamekuja nacho. Nikiangalia hapa, acha nipite na baadhi ya comments hapa. Mshikaji anaitwa Mfalme, Mfalme 3, vitu kama hivyo. Arrow Bwoy rudisha Magix Enga. Huyu amekuja na comment tofauti kabisa kwenye hili hapa. Wenye wamerudi hapa 2024 kwa ajili ya Gengeton Music, shukrani sana kwa nyie, si ndio bana? Yeah, wacha nikushikie comments za hapa sasa hivi. Right, if those days ukisikia Magix Enga on the beat, hiyo ni moto fire. Huyu jamaa unakumbuka Magix Enga ilikuwa ni top producers wa muziki wa Gengeton kipindi hicho, ulikuwa unafanya vizuri sana. Ulikuwa ukisikia tu Magix Enga on the beat, hiyo inakuwa ni moto fire kabisa. Magix did my jam too, Enga was lit. Lakini kwa hii bana ni kwamba amehusika producer tofauti kabisa, anaitwa producer Brim, vitu kama hivyo, lakini aliyemix hii ngoma anaitwa Eoklama. Unyama kama huo bana. Ukisikia Eoklama ujue ni hatari kwenye mix hiyo ya ngoma kama hiyo. Kwa hiyo niambie kwenye sehemu ya comments kama umepata nafasi ya kusikiliza ama kuitazama hii video hapa kupitia YouTube channel ya kwao at Ethic Entertainment. Nitupie comment ya kwako hapo chini hivyo, niambie washikaji wamepiga mwingi au wamechemka au wamebugi, vitu kama hivyo, si ndio bwana? Lakini nikufahamishe tu kuhusiana na kundi lingine la Gengeton. Tulikuwa na Boondocks kipindi hicho, Boondocks Gang, tulikuwa na kina Odo Mranga pale ndani. Ulikuwa ukisikia kidole ni unyama, Mboko Haram ni unyama, ring twende na peleke na ring, peleke na ring, vitu kama hivyo. Washikaji walikuwa wanaua sana. Kwa hivyo kama kiukweli Boondocks Gang na wao wamesikia kwamba Ethic Entertainment wamekuja sasa hivi na nguvu mpya kabisa, bila shaka pia na wao watie cha kwao maji tayari kutuletea burudani. Kwa hivyo itakuwa ni mwendo wa Kenyan Afropop ambapo ni Gengeton, alafu na mwendo pia wa Arbantone. Kwa hivyo washikaji tuko na Hapa na pale, yani hawa wakifanya hiki, hawa wamefanya hiki. Unakumbuka bana, sasa hivi akina Sean MMG vitu kama hivyo, Furthermore na Abanton wamekinukisha sana sana. Kwa hivyo kama akina Ethic Entertainment, kina Sailors Gang vitu kama hivyo watakinukisha kwa mziki wa genge tunikufufua kabisa, itakuwa ni competition moja kubwa ambayo inashuhudiwa hapa nchini Kenya. Tupie comment kwako, niambie unahisi vipi, maoni yako ni gani kuhusiana na mziki wa Kenya, vile ambavyo sasa hivi wameamua kuamsha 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 mpaka hataki watu wengine huko nje, wakija hapa ndani wanawatupia matear gas vitu kama hivyo. For the first time Alikiba anasema kwamba ame experience tear gas kwenye stage vitu kama hivyo. Haina gavanga, mimi naitwa Captain Nyota, endelea kwa nasi kwa stories kibao ambazo zinakuja. Bye.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.